Walitoka, praise God, lakini hawakuweza mpaka wakafagilia. Hiyo ndio inatusaidia wakati tunaomba, hata nini ifanyike, wakati tunaomba tunapita kwa uchafu, tunapita kwa nini. Ukiona silaha za mbinguni hauelewi, na huyu jamaa alifikiria ni jiwe, na silaha za Mungu zinakubadilisha, yani zinakutoa hata kwa oda yako. Si ulisikia nikiambia Pauline ni kujaribu? Mliona vile alipingirika? Hamkuona akipingirika? Anasema wana wa Israeli wanatoka Kanaani wanaenda Misri. Yaani Musa anawatoa Kanaani anapeleka, akapingirika kabisa. Yeah, I know, you see, ungeniambia tafadhali niuliza tu kwa kawaida. Ningekuwa kwa kawaida ungeshinda. Si kwamba hujui. Yaani ilikuwa hivyo na ukaiona vile Goliathi aliona ile silaha kaleta shida. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo maisha ambayo tunaishi si sawa na watu wa kawaida. Mgeni alipokuwa pale akachuna dawa akatengeneza, hata mgeni alikuwa anajua sisi madawa ya kuchuna chuna sisi hatumo ndani. Tulipita hapo, tuko mahali pengine. Nazungumzia usalama, si kweli? Nyinyi hamjanishika. Hatuko pale. Sasa mgeni akagonga dawa, akagonga, akatengeneza, akaweka kwa maji, kaambia msichana, patia mtoto. Na kumbe alikuwa ameangalia kwa mdomo, akaona huyu mtoto, alisema aliona ulimi imeisha, akapeana dawa. Lakini na msichana naye akaangalia akaona hawa sijaiona wakitumia, kwa hivyo mimi sipeani, nitaweka wenyewe kuja kupeana. Akaweka jioni, akapeana hii dawa mgeni alipeana, nipea mtoto, sijampatia, ndio hii mumpatie. Na wakanionyesha, nikaangalia. Sasa nikauliza mgeni, nani alikuambia uchukue dawa upee mtoto? Akasema Musa mmoja. Na sauti ikatoka. Unajua sometimes kama tunaongea na wewe alafu ni jambo ambalo si sawa, naweza kuwa naongea tu bila naongea, lakini sauti nyingine itatoka hata sifanyangi sauti huwa inatoka tu, sauti nyingine hata sielewa, na sauti ikatoka, wacha kabisa, hata huyu mtoto kama ni kukufa wacha kufa, kama Mungu anawezi kumponya wacha kufa. Na ikawa kali, mgeni akasema sitarudia tena, na tukamwaga. Usingizi ndio mahali tunapita, watu wa mataifa kupita na. Hallelujah. That is why mnasikia nikisema nimeona, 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 nimeona Mwokozi. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi. Nimeona, nimeona, nimeona. Alafu nikawaambia kuna wakati salamu wetu bwana na silaha ambazo tunatumia si za kawaida. Sisi Mungu ametuweka katika ufalme ambao uko tofauti. Kwa hiyo uko na Biblia yako hapa? Eh? Nyumbani unasoma nini? Eh? Ulienda nayo nyumbani kweli? Uliacha kanisa ikaendelea kusoma na meno. Ingine iko nyumbani. Ai bwana, uko sawa. Hawa ni watu unapata ni wana nyumba karibu ngapi?
Haleluya. Nataka tusome katika kitabu cha Nehemia. Nataka usome Nehemia mlango wa kwanza mstari wa kwanza kuteremka. Si mtu angekuwa ameanza.
Mlango wa kwanza mstari wa kwanza inasema, maneno ya Nehemia mwana wa Hakalia, katika mwezi wa Kisleu, katika mwaka wa 20, wakati nikiwa ngomeni katika jumba la kifalme la Shushani, Hanani mmoja wa ndugu zangu alikuja kutoka Yuda akiwa na watu wengine, nami nikawauliza kuhusu mabaki ya Wayahudi walionusurika kwenda uhamishoni na pia kuhusu Yerusalemu.
Yes.
Wakaniambia, wale walionusurika kwenda uhamishoni nao wamerudi kwenye lile jimbo, wako katika taabu kubwa na aibu.
Bwana asifiwe. Yaani unaona Waisraeli, unajua haya mambo yote ambayo mnaona katika Biblia, hakuna jambo liko pale liliwekwa bila sababu. Mungu alikuwa, haya mambo yalikuwa yanatoa mfano wa mambo ambayo yatakuwa. Mama Beatrice, hauna kalamu? Huna? Mama saidia yako Mama Beatrice. Alafu msaidie yako pia na karatasi. Msaidie yako pia na karatasi. Ticha kunyima mama kalamu is very bad. Unajua wewe ni mwalimu, una makalamu. Chukua kwa moja, patia mama tafadhali. Walimu ndio wenye makalamu. Mpatie karatasi bwana, karatasi. Hana karatasi, hana kalamu, hana karatasi. Hapana. Haya, patia mama Beatrice. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaona wana wa Israeli walikuwa wanakaa Yerusalemu. Walipokuwa wanakaa Yerusalemu, kulikuwa na ukuta ulikuwa umejengwa. Hii ukuta ilikuwa usalama wa wana wa Israeli. Hakuna mtu angeweza kuingia wala atoke bila kujulikana ni nani. Nikawaambia mimi, Bwana akaniambia siku moja, vaa kinyasa, usitumie longi. Sasa nikashindwa kuvaa kinyasa. Ninyi ningekuwa tu mtu mwepesi, mngekuwa mnaniona na kinyasa hapa nikisema revelation of the Lord. The Lord took me. Akaniambia nihubiri na kinyasa. Unaona? Lakini Mungu katika hiyo hali nikamuuliza, kwa nini unataka nivae kinyasa? Akaniambia ni vizuri uwe na mpaka, yani kuwe na mpaka, kuwe na ukuta, kuwe na mpaka. Mpaka ni ua kama fence. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wana wa Israeli walikuwa na fence. Mtu akitoka kule ndiye aingie ajulikane ni nani. Hawakuwa wanaingia tu hivi, hapana. Lakini siku moja wakafanya makosa. Walipofanya makosa, ukuta wao ukaenda chini, maadui wakakuja wakabomoa, wakamaliza, wakawapepa wote, wakapeleka katika nchi ya utumwa. Praise God. That time, kuna wakati unaweza pata kwamba hatuishi maisha yetu, hatuishi na wenyewe. Hata tunapoangalia tunaona, hata ukiuliza watu, mtu anakuambia siko mahali pangu, Kusema kweli maombi yangu imeshuka, haiko vile huwa. Mkiangalia tukiliposema mtu kama Zakaria anawasha uvumba, anawasha moto akichoma uvumba kwa madhabahu. Hii inamaanisha nini ndugu Sara? Kuchoma spiritually inamaanisha nini? Kuchoma kwa madhabahu kila wakati uvumba.
Kila wakati alikuwa katika maombi.
Inamaanisha nini? Yaani unajua unasema kila wakati alikuwa kwa maombi. Hapo umesema kila wakati alikuwa anachoma uvumba. Na wewe unasema kila wakati alikuwa kwa maombi. Ikikuja hapo anasema no, alikuwa anachoma uvumba. Mimi nimekuuliza kwa saa hii inamaanisha nini? Na wewe unasema Zakaria kila wakati alikuwa kwa maombi. Na hapo wamesema alikuwa anachoma. Haya bwana, hawakupata. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa saa hizi inamaanisha
Anapatikana kwa madhabahu.
Kwa saa hii inamaanisha, wacha Zakaria sasa ni huyo tumepeana, lakini saa hizi Zakaria inatakana afanye nini? Wacha nikusaidie, nikupe, yani nikusongeshe karibu. Unajua sisi tulikuwa tunasoma tu A B C D E F O N N N. Amen.
Amen.
Alafu wanakuambia andika barua. Wanakuongeza A E I O U. Alafu wanakuambia andika barua. Sasa hivi unasikia hapana. Alafu mtu kati. Mambo ni kasi vile ilikuwa hivi. Hii wamerahisisha. Wamerahisisha. Sasa hizi mtoto anaenda kwa shule na calculator. Haikuwa hivyo. Kufanyia kazi hapo bwana. Calculator uipata wapi? Sasa hivi wanaenda naye wananunulia mtoto calculator ndio akalie mtihani. Na ndio anakuta. What? What? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Praise God. Sijui kama mnapata. Yaani kuna wakati mimi nataka uangalie. Unaweza angalia hapo unauliza mpendo, wewe maisha yako angalia vizuri. Yako namna gani? Anajua vizuri hapa mahali niko siko sawa, lakini anaendelea kukaa. Kwenye ingine tunasema huyu ni mawingu. Usalama wake hauko, usalama umetoka. Kwa hiyo nauliza, huyu saa hizi inatakana Zakaria awe anafanya nini? Sasa nimekuletea tu karibu jibu. Mpigie makofi kwa vile ameanguka. Pigie makofi bwana ameanguka. Amen. Praise God. Wacha kana hawa anafanya hiyo utapata. Ha? Sacrificing what? Himself in which way? Nimekwambia guess what? Eh?
By doing the wills of God.
Huh?
By doing the wills of God.
Huh?
By doing the wills of God.
By doing the will of God. Uh-huh. Yes, Shirley.
Inafaa kwenda kwa maombi.
Kuja Bwana upate shilingi zako 50. Mtasema alimwambia nyumbani.
Nitauliza mseme alikuwa anawasha moto kwa maombi. Praise God. Amen. Yaani wakati wa saizi ndio ukuta wako uendelee, ndio usalama wako uendelee. Wakati huo hao walikuwa wanawasha moto, eh? Ina hii moto ni moto tu, lakini hii moto inamaanisha kila wakati uonekane ukiomba, na tunawasha ni moto wa kiroho tunawasha. Madhabahu utaniuliza iko wapi? Iko ndani ya moyo. Praise God. Wakati unaamuka unaweka moto, wakati unaamuka unaweka moto, unaweka moto, unachochea, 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 eh? Ukuta wako bado umesimama, umesimama. Wakati unauwasha moto ndio unapata mwisho wake na hapo uanze kufanya yasiyostahili. Maadui watakuja. Unajua wakati moto iko haikubali hata maadui kuingia, ni ngumu kwa sababu moto iko. Praise God. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Bwana asifiwe. Na tunapata soma hiyo Ayubu chapter 1. Amesoma bwana. Yaani Ayubu hayuko kwa vitabu zenu, apatie.
Wa kwanza mstari wa kwanza. Katika nchi ya Usi paliishi mtu ambaye jina lake aliitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa hana hatia, naye alikuwa mkamilifu. Alimcha Mungu na kuepuka ubaya. Alikuwa na wana 7 na binti 3. Naye alikuwa na kondoo 7,000, ngamia 3,000, njozi 500 na maksai punda 500. Tena alikuwa na idadi kubwa ya watumishi. Alikuwa mtu mkuu sana miongoni mwa watu wa mashariki. Wanawe walikuwa na desturi ya kufanya karamu katika nyumba zao kwa zamu. Nao wangewaalika ndugu zao watatu ili kula na kunywa pamoja nao. Wakati kipindi cha karamu kimemalizika, Ayubu angetuma waitwe na kuwafanyia utakaso. Angetoa dhabihu ya sadaka za kuteketezwa kwa ajili ya kila mmoja wao.
Kwa ajili ya kila, kwa ajili ya kila, kwa ajili ya kila.
Mmoja wao. Mmoja wao. Mmoja wao.
Haya. Unaona shetani, yani Ayubu amelindwa. Hata mnasikia alikuwa amewekewa ukuta. Ukuta ulikujaje? Uhusiano wake na Mungu ulileta ukuta, which means ulileta usalama. Bwana asifiwe. Uhusiano wake na Mungu ulileta kitu wanaita usalama. Hatukuji tu kanisani, hatufanyi tu na Mungu ushirika. Kufanya na Mungu ushirika inazaa usalama wetu, na usalama wetu kwa kila jambo. Ndio unasikia shetani anasema kama hata vitu ambavyo anavigusa wewe umelinda. Kuondoka kwake wewe umelinda. Chochote ambacho anafanya wewe umelinda. Eh? Yaani shetani anasikia mbaya, eh? Na saizi amekuja kuomba ruhusa, hakuna vile atakufikia asiporuhusiwa na Mungu. Hakuna. Bwana asifiwe. Anakuja kuomba ruhusa. Nasikia mtu ambaye anaitwa Ayubu alikuwa na ufahamu mwingi sana na mambo ya Mungu, na alikuwa pia anatunza watoto wake ambao yaani anajaribu kuomba kibali mbele za Mungu kwa ajili ya watoto wake ambao, Bwana asifiwe, ambao hata wako huko na yako. Ikawa desturi yake anapoingia, amen, katika nyumba ya Mungu anatoa sadaka hata kwa ajili ya watoto wake. Anasema huenda wamefanya mambo wakamtusi Mungu. Hii ni kumaanisha kwamba anaitoa hii sadaka kuomba msamaha kwa ajili ya watoto. Praise God.
Amen. Na Ayubu akapenda Mungu. Na ndio ukitaka kujua ukuta wa Ayubu ulikuwa wanaita thabiti, ulikuwa thabiti. It was very strong. It had a strong foundation. Haikuwa rahisi unaweza kuisongesha. Na ndio nasikia huyu anamwambia sasa, ukitaka ujue hata nini huyu mtu anakupenda bure. Sometimes kanisa hufika pale linajisahau kwamba kanisa linaweza jaribiwa. Yaani hata wakati uko kwa usalama wako, wakati Mungu amekulinda, ujue kwamba hata katika hiyo hali unaweza jaribiwa. Bwana asifiwe. Unaweza jaribiwa. Na wakati ule ambao unajaribiwa, amen, itakana msingi wako uwe thabiti. Amen. Na ndio unaona shetani anaenda kujaribu Ayubu. Anamjaribu na anajaribu kwa njia gani? Ile kitu ambayo Ayubu amepewa, shetani anaomba ruhusa, alipunguze, alitoe, na ndio Ayubu achoke kumwabudu Mungu. Alijaribu akapata msingi wa Ayubu na usalama wake si wa kuchezea. Praise God. Amen. Mmesikia kwa Paulo akiongea mahali? Mmesikia kweli? Eh? Hamjasikia? Naweza fungua hapo kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 38 tuone inasema nini. Bado hata hiyo haipatikani.
8 Mstari 38.
Yes. 38 iko ama hakuna?
Niko.
Haya, soma.
Kwa maana nimekwisha kujua kwa hakika ya kuwa wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuja wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Yes. Yeah. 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 Yes. Hautaweza kututenga na upendo wa Kristo. Amen. Wala panga wala mauti, yani hata ukija na useme na kwa watoto wangu wanakufa, hata useme mimi nakufa, hainitenganishi na Mungu. Ukiangalia John nini, Paulo naye amejenga yake. Praise God. Hakuna kitu ambacho kitanitenganisha na Mungu. Hata shetani aje namna gani. Na unaona, nikawaambia tena Shadraka, Meshaki na Abednego, na wao wako pale wanasema hata tutoke ndani ya moto, tusitoke ndani ya moto, tunataka tu ujue Mungu ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama. Yaani mmeshindwa kuimba. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Mungu mwingine kuna anayeweza kama wewe. Mungu mwingine aliye kama wewe. Praise God. Hakuna Mungu mwingine aliye kama huyu. Yaani nimetembea, nimeangalia, hakuna mwingine aliye kama huyu. Na huwezi kunitenganisha naye. Hata uchukue mali yangu, hata uchukue watoto wangu. Praise God. Hata uchukue nini, mimi siachani na yeye. Na ndio unaona shetani alidhania ananyang'anya Ayubu watoto wake na mali yake. Na Ayubu msingi wake Simama, mimi simuache Mungu, simuache Mungu. Hiyo ilikuwa ni mfano. Baadaye Ayubu alipata mali yake yote? Hakupata. Ayubu hakupata, alipata. Yaani usalama wetu uko ndani ya Bwana. Hata mambo yote ambayo inafanyika, nini inafanyika, vitu vinafanyika, lakini usalama wetu uko ndani ya Bwana. Praise God. Hallelujah. Yaani ndio mnaona watu wanaanza maombi, mtu amezoea mpaka jioni aombe, masaa yake ngapi? Ama lisali moja na wakati anaomba hivi, usalama ndio hii imetoka. Alafu anafika mahali unasikia unamuuliza ikoje, uliomba jana? Asikuomba, mwili ulikuwa mzito. Usalama unaenda ikienda, naenda ukienda. Mama Monica tukiwa pale, alikuwa nyumba yake ilikuwa hapo nyuma, yangu ilikuwa hapa inafuatana kidogo. Mama Monica alikuwa hizi nyimbo za Kiluhya anaweza imba hata masaa mangapi? Mama Monica, ni ukweli ama ni uongo? Unaimba hivi salama itaendelea. Vitabu ulikuwa unaona tu akibadilisha, akibadilisha, namsikia tawala, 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 oh tawala, tawala, oh tawala, tawala, eh tawala, tawala, ya tawala, tawala, ah tawala, eh tawala, oh tawala, eh tawala, oh tawala, oh tawala, eh tawala, oh tawala, eh ah tawala, oh inua, oh inua, eh inua, ah inua, ah inua, oh inua, eh inua, ah tawala, oh tawala, eh tawala, oh tawala, tawala, eh tawala, oh tawala, eh tawala, oh eh tawala, tawala, eh tawala, eh tawala, oh tawala, oh tawala, eh tawala, oh tawala, eh tawala. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani uzima wetu uko ndani ya Bwana. Na Mama Monica alikuwa anaimba kwa hiyo nyumba. Let me tell you, kama hata wewe ni mwimbaji, sometimes just sing at home. Imba tu ndani ya nyumba yako. Tuna hata mimi napenda nyimbo za Mungu, napenda.
Praise God. Hata nilikuwa naomba Mungu kwa sababu nataka music. Kaambia Mungu, na hata there is a time wakati tulikuwa pale, mtu akaniletea redio yake, nikawa nasikiza. Hata hiyo redio hakuja kuchukua mpaka ikaishia kwangu. Ilipoisha mwingine akaleta yake, nikaisikiza tena, ikafanya nini? Ikaisha. Haleluya. Amen. Akaleta ingine tena ikaisha. Yaani haikuisha, yaani inaishia tu kwa mikono yangu, yaani kwa nyumba yangu. Ni kama Mungu alikuwa anamwambia peleka hii redio huko, hapa haina kazi, tutaweka midundo ingine ambayo haina maana, peleka huko. Analeta, nasikiza mpaka inamaliza. Nikawa naambia Mungu, mimi napenda music. Hata wakati ni juzi nikaambia Mungu nataka Mungu, akaniletea redio. Bwana asifiwe. Sasa nakaa hata wakati mwingine wanaweka TV, wanasikia, nawaambia sasa, si mmemaliza, wacha na mimi niwe mimi naona nasikiza. Nyinyi mko tu, hata wakati mwingine mmetulia. Unajua hii ukuta wa Bwana, usalama wetu mpaka ulindwe. Hauwezi lindwa mpaka tuufanyia kazi. Praise God. Ndio na katika hiyo hali mimi naweka hiyo redio. Wakati mwingine unapata hata wengine, pengine vijana wangu, watoto wangu, saa hizo hawataki hiyo, wana kanisa yao wakati mwingine hapo nyuma. Ikiingia unapata wote wameishia, wamekuja kuona kusikiza kanisa. Na wauliza leo kanisa iko sawa? Wananiambia mzee, kanisa iko. Yaani kanisa yao, wana kanisa yao inaitwa Neema. Neema akionekana tu kwa TV kila mtu hapo. Hata wale walikuwa jikoni wamekuja. Neema, Neema. Na hakuna mtu anapiga kelele. I'm telling you. They keep quiet. They are listening to Neema. Hapo huwezi piga kelele. Niliwaambia na mimi tunapoanza ibada msipige kelele. Mkipiga kelele kiboko. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani vitu zingine unaweza pewa uhuru wa kuisikiza, lakini wakati inakuja neno la Mungu, huo uhuru hakuna. Kwa sababu gani? Shetani naye hapendezi, na ndio mnaona kwamba anaenda kwa Ayubu, anaenda kujaribu ukuta wa Ayubu, anaenda kujaribu usalama wa Ayubu. Kuna watu tumekuwa na usalama, kuna watu yani maisha yetu yamekuwa tofauti, usalama wa Mungu kawa, lakini unapata hakuna. Bwana asifiwe. Amen. Mimi nataka niwaambie, hata nyinyi tukishikana tu mikono na mnisaidie niwe na wepesi, tutapata. Mnaelewa wepesi ile walikuwa wanainua mikono yake? Mnaelewa? Hata msikii. Mnaelewa nyinyi? Ha? Hata mtaamini. Mtashangaa. Yaani hii mambo ya Mungu inahitaji utulivu, inahitaji muda, na ndio usalama wetu uwe mpaka ufanye kazi. Mambo ya kukaa tu anyhow, hakuna usalama. Mpaka lazima uonekane unafanya. Somako Second Timothy chapter 2, somako as from verse 15.
Nasema, jitahidi kujionyesha kwa Mungu kuwa umekabidhiwa naye, mtendakazi asiye na sababu ya kuona aibu, ukitumia kwa usahihi neno la kweli. Jiepushe na maneno mabaya yasiyo na maana.
Ah, tosha. Haya, Mwingereza.
Kiingereza bwana. What is happening? Kubalika mbele za Bwana, umekubalika. Mfanyakazi ambaye hataki aibu, ambaye anasimamia neno lake sawasawa, yaani hataki aibu. Praise God. Unajua nilipata vijana wala wataki aibu kwa masomo yao. Hata sometimes kama mwili haisikii vizuri, imekataa, analazimisha, anaamka. Kifika hapa mwili imekataa, anachota maji kwa pesa, naweka chini, naweka mikono, maji baridi, mwili inafanya basi, akili inaamka, naanza kusoma. Lakini wewe unaenda hapo imekataa, hata unasikia imekataa, unaenda unakaa hapo haufanyi chochote, naanza kulalia hapo na kitabu na pati imeanguka huko, unaendelea na kuambia, unaenda kuaibika tu vile hiyo kitabu inaanguka. Praise God.
Amen.
Lakini kanyaga ndani ya maji, imekataa, enda unawe kichwa chako, enda ufanye nini? I'm telling you, utasoma. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtu ahitaji aibu hata kidogo. Na ndio unapata mtu mwingine mwili imekataa, anaanza tu kuomba, anaanza tu kuomba na kusonga na kuomba na kusonga na kuomba na kusonga na kusonga kidogo, hizo nguvu zimekwisha, mjamaa naanza kupaa. Hizo ni nguvu za mapepo. Unaposikia mwili imekuwa mzito, ni nguvu za mapepo. Unataka kuamka uwezi, unasikia jamaa wamekukatalia, hapo ndio unaamka, unaanza kupigana, unaanza kupigana kwa sababu usalama.